Washiriki wa mafunzo, napenda kuanza kwa kutanguliza shukurani zangu kwa Mwenyezi Mungu mwenye ukarimu kwa kutujalia kuwepo hapa kwa siku tatu za mafunzo kuanzia tarehe 21 hadi tarehe 23 Julai 2025 tukiwa na afya na siha bora. Pili, na kwa namna ya kipekee niwapongeze management ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa namna walivyoandaa, kuratibu na kusimamia mafunzo haya muhimu. Hongereni sana. Nimeambiwa hapa kwamba mafunzo yameendeshwa kwa umahiri, weledi na ujuzi wa hali ya juu kwa kuwawezesha washiriki kupata uelewa, kuuliza maswali na kujadiliana kwa lengo la kuwa na ufahamu wa mambo yote yaliyopaswa kufundishwa. Nawapongeza wakufunzi wote. Katika pongezi siwezi kuwasahau washiriki mliokuwa mnafundishwa. Hakika utulivu, usikivu na ukomavu wenu kwenye kusikiliza, kufuatilia, kuibua mijadala na kutoa maelezo kunaipa imani tume kwamba haikukosea kuwateua katika nafasi mlizonazo. Hongereni washiriki wa mafunzo. Lengo la mafunzo. Ndugu washiriki wa mafunzo, kama nilivyoeleza wakati wa ufunguzi wa mafunzo, lengo la kuwepo hapa kwa siku tatu lilikuwa ni kukumbushana majukumu ya tume katika kuratibu, usimamizi na uendeshaji wa uchaguzi, majukumu ambayo baada ya uteuzi wenu sasa mnao wajibu wa kutekeleza kwa niaba ya tume. Katika mafunzo haya mmepitishwa katika maeneo mbalimbali ambayo sio mageni kwenu.
Napenda tuliwaase wasimamizi wa uchaguzi, maafisa uchaguzi na wote walio hapa kwenye mchakato mzima wa uchaguzi kusimamia viapo vyao, na sheria ya uchaguzi kifungu cha 20 kimeainisha mambo mbalimbali ikiwemo utunzaji wa siri, kusimamia kiapo, utoaji wa taarifa. Wakumbuke kuwa utoaji wa taarifa utatolewa kwa kibali cha mkurugenzi wa tume na si vinginevyo.
Kwanza nashukuru sana kwa ajili ya mafunzo haya ambayo tumeyapata hapa Tume, kutoka Tume ya Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Mafunzo haya yametujengea uwezo wa kutusaidia sisi, kutuwezesha kutekeleza majukumu yetu kwa ajili ya kusimamia uchaguzi ambao tunatarajia kufanya hapo mwezi wa 10 baadaye. Tunaahidi kwamba tutausimamia uchaguzi huu kuhakikisha kwamba yale yote ambayo tunatakiwa kuyatekeleza na kuwawezesha wananchi kufanya majukumu ambayo yako mbele yetu tutayatekeleza kwa ufanisi mkubwa, kwa weledi na kwa kuzingatia kanuni, sheria na miongozo ambayo imetolewa kusimamia uchaguzi.
Wale wenye mahitaji maalum basi watapewa kipaumbele, kwa maana tunasema watu wenye ulemavu, watu wenye ujauzito, watu wenye umri mkubwa kwa maana ya wazee, au watapewa upendeleo maalum.